Soko kuu la kimataifa la Kariakoo lililopo jijini Dar es Salaam lipo hatarini kupoteza umaarufu wake, ikiwa ni kutokana na baadhi ya bidhaa kutopatikana katika soko hilo. Kutokupatikana kwa bidhaa muhimu sokoni hapo kunatokana na miundombinu yake kutoruhusu magari hayo kufika na badala yake kulazimika kushushia mizigo yake kwenye masoko mengine ya Ilala na Buguruni. Gloria Matola ametuandalia taarifa ifuatayo inayosomwa studio.
Wakizungumza na Star TV, wafanyabiashara wa soko hilo wamelalamikia kukosa wateja, hali ambayo wamesema inawakatisha tamaa ya kuendelea na biashara.
Hali ya biashara humu ndani kwa kweli si nzuri, ni ngumu, na yote inatokana kwa sababu humu ndani wameona kwamba genge soko liko Ilala. Kwa hiyo tunaomba wahusika huko juu walitizame hii hali, waturudishie yale magari yaliyokuwa yanayokwenda yaliyokuwa yakiingia huku ndani, sasa hivi yako Ilala.
Soko la Kariakoo ndio inategemea ushuru wote wa serikali unakwenda kwa ajili ya soko la Kariakoo, lakini Ilala ni soko la rejareja, fanya soko la jumla. Kwa hiyo ina maana badala ya haki kuja Kariakoo wamepeleka Ilala, na hatujui kwamba huko Ilala labda serikali ina maslahi gani nako huko Ilala.
Biashara hamna. Tukitaka tuingize magari mpaka tuwe na vibali. Kwa hiyo limekuwa sio soko sasa, limekuwa genge. Ukiingiza gari unakamatwa.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa ndizi soko la Kariakoo eneo la chini amesema hali ya biashara hiyo ya ndizi ni mbaya kwa kuwa wanategemea bidhaa hiyo kutoka kwa wakulima ambao hulazimika kulipia ushuru mkubwa wa usafirishaji kutoka kwenye masoko mengine ya jiji ambako bidhaa hiyo inashushwa.
Umebakia na mkoa mmoja tu, Morogoro hivi sasa. Ndio hizi ndizi ambazo unaziona. Uchumi umeshuka, haupo kabisa. Tushazoea, hatuna pa kwenda. Mwingine tuna miaka 42 tuko sokoni. Sawa sana, kuna kiunga cha minazi, unalima, sawa. Unagawia wanao, baadaye ukitoka nenda sehemu nyingine yote utaanza upya. Kwa tumekubali hivyo hivyo. Leo sasa hivi kuna genda genda ilishaanza la usajili. Kwa kila mwezi au kila mwaka ona kwa mgeni wa soko usijisajili upya kama mcheza mpira. Ada zipo, usajili upo. Sawa. Na sasa hivi mvuto huo ushaanza.
Wake meneja mkuu wa soko hilo la Kariakoo Florence Seia amesema ingawa kumekuwa na changamoto hiyo kwa wafanyabiashara, lakini kwa upande wa soko hali ya mapato inaongezeka ukilinganisha na kipindi cha nyuma, huku akiwataka wafanyabiashara hao kuimarisha usafi sokoni hapo.
Toa mwito kwamba tuendelee kufanya nao kazi pamoja. Kwa mfano sasa tulitaka kufanya ukarabati sehemu fulani ya eneo la mauzo ya nyama lakini baadhi ya wafanyabiashara kama wawili hivyo wakaamua kukatalia swala hilo. Mimi nasema kile ambacho tunakubaliana wote, uongozi wa shirika pamoja na wingi wa wafanyabiashara ni cha maana. Sasa mmoja au wawili wakaamua kususia, inakuwa inarudisha maendeleo nyuma. Ukarabati haina maana mtu atolewe sokoni, bali ilikuwa apishe kwa mwezi labda na nusu, baada ya hapo anarudi.
Wafanyabiashara hao wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya soko ili magari yaweze kufika kwa urahisi na hatimaye kuweza kuongeza matokanayo na ushuru katika soko hilo.